Bwana Yesu asifiwe ndugu msikilizaji, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamini unaendelea vizuri na umekuwa na Jumapili njema yenye baraka. Na sisi kwa upande wetu hakika tumemwona Mungu akitusaidia. Tumekuwa na ibada njema sana na Mungu amehusika. Na ni wakati mwingine mzuri. Kama kuna mtu yuko mbali na redio, hebu mshtue, mwambie sogea karibu na redio yako upate kusikiliza. Na kabla hatujaendelea, naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya wakati huu mzuri. Tazama wanao tumejiandaa kwa ajili ya kusikiliza neno lako. Ninaomba Mungu zungumza wewe katika jina la Yesu, na kile utakachokizungumza tunaomba kikawape hatua watu wako nyingine katika kukujua na kukuamini wewe. Katika jina la Yesu ninaachilia yote mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa tunaendelea na somo linaitwa Thamani ya Wokovu. Bado hatujalimaliza, ni somo refu kiasi, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kutuwezesha na kututia nguvu. Na wiki tatu sasa tunaelekea wiki ya 4, tumekuwa tukijifunza kwa habari ya kitu kinaitwa mwana wa Mungu. Tumekuwa na vipengele vingi sana. Mungu anachokitamani kutoka kwako, anatamani uweze kufahamu. Na ukishafahamu uchukue hatua, na ukishachukua hatua basi uwe na uhakika wa safari ya mbinguni. Kwa sababu duniani tunapita, duniani tunapita, wanasema dunia inapita na mambo yake yote. Wewe katika dunia hii ya Mungu hautoishi milele. Ninaomba nirudie tena, hautoishi milele. Na ushahidi wa wewe kutokuishi milele umeuona. Haleluya! Umeuona kwa sababu umekuwa na marafiki, umekuwa na ndugu, umekuwa na majamaa, umekuwa na kila kitu, umekuwa na majirani. Hauko nao tena sasa hivi, walishakwenda. Kwa hiyo kama wao walivyokwenda, na wewe pia utakwenda, utakufa katika hii dunia. Sasa kabla hujafika huko kwenye kufa, tunakukumbusha ya kwamba unatakiwa kufanya hichi ambacho Mungu ametueleza tukuelekeze, ili utakapokufa uwe na umilele wenye baraka. Haleluya. Na tumejifunza kwa muda sasa. Wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia mambo ya msingi, tulikuwa tunaendelea na kipengele hicho cha mwana wa Mungu, na tulizungumza kitu kimoja, tukasema unapokuwa mwana wa Mungu unafanyika kuwa mwenye haki. Na tulisoma maandiko kadhaa pia, tukasoma Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 14, na tukasoma pia sura ya 9 mstari wa 26. Ninaomba kwa uharaka nirudie katika haya mafungu ya maneno. Sura ya 8 ya Warumi mstari wa 14, Biblia Takatifu inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Tulikuwa tunaangalia vigezo, tukaangalia hapo. Kigezo cha kwanza ni lazima uweze kuongozwa na Roho. Na tukaangalia sura ya 9 mstari wa 26 ambayo inasema, tena itakuwa mahali pale walipoambiwa ninyi si watu wangu, hapo wataitwa wana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo tukasema kwamba sio wote ni watoto wa Mungu. Watu wa Mungu ni wote, kwa sababu shetani hakuna mtu ambaye amewahi kumtengeneza. Lete ushahidi kama unafahamu shetani kuna mtu aliyemuumba na ana exist, anaishi mpaka leo. Kwa hiyo Mungu amewafanya watu wote, wote wanazaliwa kwa mapenzi na makusudi ya Mungu. Hakuna mtu katika hii dunia ambaye anazaliwa kwa bahati mbaya. Lakini kufanyika kuwa mtoto wa Mungu ni chaguo lako na maamuzi yako. Na tukasema tunafanyika kuwa wana wa Mungu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulisoma katika hicho kipengele, tukasoma Wagalatia sura ile ya 3 na ule mstari wa 10, mstari ule wa 26 ambao unasema hivi, Wagalatia sura ya 3 mstari wa 26, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo hakuna ma registration form, cheti cha kuzaliwa, namba ya NIDA na kitambulisho cha NIDA, gharama ya usajili, hakuna vitu vyote hivyo. Unakuwa mwana wa Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo. Na leo tuko pia na mwalimu na mtumishi wa Mungu Terence Makonese, na Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimia wote kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki kwa kuendelea kufuatilia kipindi, na mshukuru sana mtumishi Michael kwa hili somo nzuri sana ambalo tunaendelea nalo kuhusu mwana wa Mungu. Tuendelee mtumishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yohana anaendelea kutilia mkazo, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 ule mstari wa kwanza mpaka wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa kwanza. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini tujua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kwa ni kitu cha ajabu sana, ni upendo wa ajabu sana. Wakati tunaanza somo hili la thamani ya wokovu, tulikuambia kitu kimoja cha msingi sana, ya kwamba hakuna mtu ambaye alichukua kitita cha fedha akakipeleka mbele za Mungu akasema, Mungu ninaomba uniokoe, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako kwa kitita hiki cha fedha, samehe dhambi na makosa yangu. Hakuna mtu ambaye alifanya hivyo, na hata kungetokea mtu, thamani ya kile alichokitoa isingelingana na gharama hii ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anachokifanya, damu yake ile ya thamani, ndio maana anaandika katika Waebrania sura ya 10 ya kwamba damu yake ile ya thamani ilipita damu ya kondoo, ilipita damu ya mbuzi, ilipita damu ya ng'ombe, ilipita damu ya kitu chochote kile, damu ya njiwa, ilipita damu ya mafahali, damu ya kitu chochote kile. Ndio maana sisi tukaokolewa. Kwa hiyo tumeokolewa kwa kitu cha thamani sana, tena kisichoharibika, kinachodumu milele, kinachotufanya sisi tuwe walisi pamoja na Kristo. Vivyo hivyo, kuwa mwana wa Mungu, kuokoka maana yake hakuna mtu ambaye anaweza kulipia ili aweze kunani, ili aweze kufanyika mwana wa Mungu. Ndivyo Biblia inatuambia, inasema hivi, pendo hili ni pendo la ajabu mno, pendo la ajabu mno, ya kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni pendo la ajabu mno mno, kubwa sana, la ajabu, ambalo hakuna mtu ambaye angeweza kufanya hivyo na ikatekelezeka. Hivyo basi tukasema ya kwamba mtu yeyote asije akajisifu ya kwamba hawajaokoka, hao walevi, hata hatutaki, hata siwezi kuwasalimia watu ambao hawajaokoka, mimi siwezi kusalimiana na walevi. Wewe mwenyewe umeokoka kwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawa wanahitaji tabibu, na Mungu anakutumia wewe kuwaleta watu wengine kwake. Hivyo basi mtu yeyote asije akajisifu katika lolote ya kwamba ni kwa nguvu zake, ni kwa uweza wake, ni kwa mali alizonazo au hali alionayo ya kwamba amefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Bali kuwa mtoto wa Mungu tumeona pale ni kwa neema, lakini tukaona katika Wagalatia 3:26 ni kwa imani. Tunamtumaini Kristo, yeye anatupa neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaiachilia hiyo neema, anatubadilisha. Ndio maana wengine, ulikuwa mlevi wa kupindukia, ulikuwa muhuni hatari, ulikuwa mzinzi mwasherati, Mungu akakukuta huko jalalani. Ulikuwa utamaniki, una sifa mbaya, Mungu akakukuta huko jalalani, umejeruhiwa, umepigwa, umefanyiwa vitu vya ajabu, unanuka dhambi, uko matopeni, umechafuka, hata hakuna mtu anayetamani kuwa kama wewe. Yeye akakukuta huko, huyu Mungu mwenye huruma akakutoa kwenye hayo matope, akakutoa kwenye huo uzinzi, akakutoa kwenye huo uasherati, akakutoa kwenye huo uhuni, akakutoa kwenye huo uuaji, akakutoa kwenye huo ujambazi, akakutoa kwenye huo ulevi, akakutoa kwenye hizo tabia mbaya, akakufuta, akakutengeneza, akakubadilisha, akakuosha kwa damu yake ya thamani, damu inayozidi damu ya mafahali, ambapo maji ya kawaida yasingekusafisha hivi, kitu chochote kisingekusafisha hivi. Akakusafisha, Akakutengeneza, akakufanya kitu kingine. Ndio maana kwenye Wakorintho wa kwanza 5:17 anasema tazama imekuwa basi imekuwa. Mtu akiwa ndani ya Yesu, akiwa ndani ya Kristo, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya! Akakusafisha, akakubadilisha. Sasa umekuwa mwana wa Mungu, si kwa kutaka wewe, si kwa mapenzi yako mwenyewe, bali kwa neema ya Mungu na kwa imani Mungu akakufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku ya leo tunaomba tusogee mbele kidogo, tujifunze faida kadhaa za kuwa mwana wa Mungu. Tuliangalia faida moja wiki iliyopita, lakini leo naomba tusonge mbele kidogo tuangalie faida kadhaa za kuwa mwana wa Mungu. Mungu anachokifanya, kitu cha kwanza Mungu anachokifanya, anakufanya kuwa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anakufanya kuwa mwenye haki. Rafiki zangu, ndugu zangu, pamoja na kwamba ulizaliwa, unaweza kuwa ulizaliwa hata katika familia ya kichungaji, ulizaliwa katika familia ya watu waliookoka, ulizaliwa si hivyo, unaenda kanisani lakini wewe mwenyewe hujaokoka. Kitu ambacho Mungu anakifanya, wewe ukiwa umezaliwa kwa asili hii ya kibinadamu, umezaliwa na asili ya dhambi. Umezaliwa na asili ya dhambi. Hata utende mema vipi, kile kidude kiko ndani yako, una damu chafu. Hii damu, huu mwili unatakiwa usafishwe, hii nafsi inatakiwa isafishwe kwa damu ya Yesu. Sasa Mungu anachokifanya, anachukua dhambi zako zote, alafu anakupatia haki yake. Yeye ni mwenye haki, yeye ni wa milele, yeye ni kila kitu. Anachukua dhambi zako zote, anakubadilisha, anakupatia haki yake. Kwa hiyo huna mashitaka yoyote, unakuwa huna mashitaka yoyote mbele ya kitu chochote kile, hata kama shetani alikuwa na uhalali wa kukumiliki, anapobadilisha, anapoondoa yale mashtaka yako, anakufanya kuwa mwenye haki. Ni kama mtu aliyeenda mahakamani, umeenda una dhambi ya uuaji, aliua, tulimuona kabisa ameua, tulimshika red-handed, amebeba kitu cha mtu. Umefika mahakamani, Yesu anakuambia hapana, wewe simama pembeni, nitasimama mimi badala yako. Akisimama yeye badala yake, anakuambia huyu mtu ni kweli aliua, lakini mimi nimeshalipa kila kitu kwa ajili yake, makosa yake hayapo tena. Shetani akiangalia, nani akiangalia, anaona kweli huyu jamaa ni msafi mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mtumishi, ueleze zaidi ya hapo.
Haleluya. Kama mtumishi alivyosema, ukishakuwa mwana wa Mungu, unajua watu sote tumetenda dhambi, alafu ni watenda dhambi, dhambi ya asili. Kuna kitu kimoja kinaweza kikaondoa ile dhambi. Mpaka Biblia inasema hivi, kuna utakatifu, bila huo utakatifu hauwezi kuingia mbinguni. Huo utakatifu unaupataje? Unaupata unapokuwa mwana wa Mungu, ndio unapata ile haki. Kwa neno la Kiingereza tunasema righteousness. Pia tunaweza tukasema tena inaitwa imputed righteousness. Sio haki ya kwamba wewe kuna kitu cha ajabu umefanya au kuna lolote lile linakufanya wewe ustahili kuwa na ile haki, lakini yeye Mungu mwenyewe kwa vile alimtuma mwanaye akachukua nafasi yangu mimi mtenda dhambi, akachukua nafasi yangu mimi ambaye nilikuwa nalewa, nilikuwa mlevi, akachukua nafasi yangu mimi ambaye nilikuwa muuaji, ambaye nilikuwa nafanya mambo yote ambaye alikuwa hafai kabisa, kama alivyoelezea kusema Yesu akasimama kwa niaba yangu na mimi nikachukua nafasi ambayo Yesu alikuwa nayo. Mungu akimutazama Yesu alikuwa anamuona mtu ambaye hajawahi kutenda kosa lolote. Kwa hiyo inakuwa imputed righteousness, ile haki ambayo iko na Bwana Yesu Kristo inakuwaga juu yako wewe kama mwana wa Mungu ukishamwamini. Kwa hiyo hauwezi kuingia mbinguni. Hata wewe unaweza ukasema, mimi nina roho safi, sifanyii watu vibaya, mbona mimi ni mtu mwema. Hata jamii inaweza ikasema mimi ni mtu mwema, lakini mpaka wewe uwe umeokoka ukawa mwana wa Mungu, ndio hapo unaweza kupata ile haki, that righteousness Ambayo inaweza ikakufikisha mbinguni. Kwa hiyo kama kuna faida zaidi ya faida zote, unajua kuna faida zingine zinaweza zika manifest au zikaonekana kwenye ulimwengu huu, lakini hii ya kwamba inayokupatia ile haki itakusaidia wewe kufika mbinguni. Hauwezi kufika mbinguni bila kuwa na ule utakatifu. Ule utakatifu utaupataje wakati wewe ni mwanadamu kama sisi sote tulivyo? Lazima kuna sehemu utafeili. Lazima, ndio kwa sababu watu wanashangaa sana kusikia kusema yule alikuwa mtumishi wa Mungu lakini alifanya kitu fulani. Unaweza ukawa umeokoka lakini bado wewe ni mwanadamu. Kuna mambo atakuandama, kuna mambo utayatenda, lakini ukishamwamini Yesu, ukishapata ile haki, ndio inasimama kwa niaba yako. Mungu akikutazama, anakuhesabia haki, anasema huyu anastahili kuingia mbinguni. Kwa hiyo ni muhimu sana unapookoka, angalia thamani ya wokovu ilivyo. Inafuta dhambi zako zote, alafu unakuwa a righteous person. Unakuwa na that imputed righteousness ambayo haujaifanyia kazi. Aliyoifanyia kazi ni Yesu mwenyewe alipouawa msalabani. Pale alipopitia mateso yote yale, alikuwa anakupatia wewe hii haki. Hii haki haikuja kirahisi hivyo, hapana. Aliacha ufalme wote, akaacha kukaa kule mbinguni, mamlaka yote akaacha, akaishi kama sisi wanadamu wa kawaida. Mpaka unakumbuka kabisa wakati pale wanampeleka kwa Pilato, wanampiga, wanamkejeli, wanamfanyia vyote hivyo. Kisa alikuwa anataka akupatie wewe haki. Huu ni upendo wa ajabu sana. Wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu. Haujafanya kitu chochote, hakuna jema lolote ulilolifanya, lakini yeye alipitia yote haya, wewe uweze kupata hiyo haki. Unajua hakuna kitu cha thamani kama kitu ambacho wewe mwenyewe haujagharamia, lakini kuna mtu mwingine aligharamia kwa namna hiyo hadi maisha yake akayatoa, wewe upate hiyo haki. Kwa hiyo ukishakuwa mwana wa Mungu ndio unadhihirisha kwamba wokovu ni wa thamani ya ajabu sana, inakufanya wewe uende mbinguni, unakuwa a righteous person. Sio kwamba kwa sababu ulifanya kitu chochote, lakini kwa vile ulimwamini Yesu kwamba ametoa dhambi zako, amesafisha dhambi zako kwa kutumia damu yake. Haleluya.
Amen. Kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 26, Biblia Takatifu inasema hivi: apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Naomba kurudia tena, apate kuonyesha haki yake wakati huu ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie. Biblia tena katika hicho hicho kitabu sura ya 5 anasema hivi, Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza, basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mnafurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Mstari huo ni wa 5. Lakini sura ya 8 mstari wa kwanza inasema kitu kimoja kingine cha msingi sana kwa habari hii ya kwamba tunapookolewa na kufanywa kuwa wana wa Mungu, Mungu anatuhesabia kuwa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi sura ya 8 anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na dhambi, imeniacha huru mbali na dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna hukumu, unapigia mstari, hakuna hukumu. Mara nyingi tumekuwa tukifanya huduma pia za kuondoa, kufukuza, kutoa mapepo ndani ya watu. Mengine yameingia kwa sababu huyu jamaa alifanya dhambi. Alipofanya dhambi, mapepo yakaingia ndani yake akakaa. Yalivyokaa ni haki yake, kwa sababu yanakaa sehemu palipo na uchafu. Yakikaa hapo, Kuyaondoa huyu mtu asipobadilishwa, yatakaa hapo hapo, na huyu mtu matokeo yake atakufa na hatoenda mbinguni, kwa sababu tayari ndani yake kuna vikorokoro. Biblia inasema hivi katika Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 27. Ni kasentesi kafupi sana, kanazungumza, kanasema hivi, anasema hivi, wala msimpe Ibilisi nafasi. Kumbe nafasi kwa Ibilisi ili aweze kumtawala mtu inatolewa na mtu mwenyewe, pale ambapo anakataa Kristo kuingia ndani yake na kumbadilisha, kumfanya awe mtoto wake. Tutaona hapo mbele moja ya fursa nyingine ya pekee sana ambayo tunaipata tunapomwamini Mungu na kuwa watoto wake ni kulindwa na nguvu za Mungu. Biblia inasema hivi kwenye Psalms, Zaburi sura ya 125 mstari kuanzia wa kwanza. Zaburi sura ya 125 mstari wa kwanza, tutasoma hapo. Biblia inasema hivi, sura ya 125, anasema maneno mazuri sana. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika wakaa milele. Kama milima inavyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Mstari wa 3, kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotevu. E Bwana, watendee mema walio wema na walio wanyofu wa moyo, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli. Maneno haya yamejumuisha vile vitu ambavyo tumevizungumza, hivi vitu viwili. Kitu cha kwanza, unapofanyika kuwa mwana wa Mungu unapewa haki. Mungu anachukua dhambi zako zote. Yesu alipokuwa mtumishi wa Mungu amefafanua vizuri sana. Yesu Kristo alipokuwa pale msalabani, alibeba, ilijitwisha dhambi za ulimwengu mzima, akazichukua yeye. Alafu Mungu akageuka, maana Mungu hawezi kufanya urafiki na dhambi, hawezi kukaa na mtu mwenye dhambi. Tulijifunza pia wiki chache zilizopita kwa habari ya mwenye dhambi. Ni kweli Mungu alikuja kwa hao walio wagonjwa, lakini alikuja kwa walio wagonjwa kwa kusudi moja tu, wanaougua, wanaoteseka katika dhambi, kwa kusudi moja tu, ili aziondoe dhambi zao, atue mizigo yao. Njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na kusumbuka na mizigo. Hii mizigo ni mizigo gani? Mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Ndicho ambacho alikuwa anakifanya. Sasa akishachukua vile dhambi zako, amezichukua yeye. Baada ya kuzichukua yeye, yeye anakupatia ile haki yake, maana yeye alikuwa hana dhambi. Hana dhambi. Alifanyika kuwa dhambi kwa ajili ya wenye dhambi ili atupatie sisi haki yake. Tumesoma kwenye Warumi sura ya 3 mstari wa 26. Tukasoma kwenye Warumi hiyo sura ya 5 mstari wa kwanza. Tukasoma kwenye Warumi sura ya 8. Akishachukua hivyo, sasa basi Paulo anakuja anahitimisha, anasema hivi, amechukua yale madhambi yako. Tulikuwa tunaona jamani mzinzi huyu, jamani muhuni huyu, mwizi, jambazi, tapeli huyu, lakini tunakuja kucheki tena amemwamini Yesu. Ha, dhambi zake zimeshabebwa na Yesu. Wow, shetani anakuta, ha, siwezi kukaa tena ndani ya huyu mtu. Ameshafanyika mtoto wa Mungu, ameshakuwa mwenye haki, hakuna hukumu yoyote ile. Mapepo mengine yanaondoka yenyewe. Haleluya.
Amen.
Hayahitaji ukakanyage mafuta, hayatohitaji ukaogee chumvi za upako, hayatohitaji ukatemewe mate ya upako, ukachote nyayo za nabii, ukashike sijui kidole cha upako, ukavae pete ya upako, ukale keki ya upako. Hayatohitaji vikolokolo hivyo. Imani tu, imani tu inatosha kuyatengeneza hayo yote. Haleluya.
Amen.
Mwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu cha kwanza anakufanya mwenye haki, na kitu cha pili unalindwa na nguvu za Mungu.
Amen.
Mungu anakulinda. Kuna watu maisha yao yamejaa hofu. Tulipata ujumbe siku chache zilizopita. Kuna mtu akasema, mtumishi, naomba uniombee, maisha yangu yamejaa hofu. Unaweza ukaona ni kitu cha ajabu, mtu inakuwaje anajaaje hofu, lakini kuna watu maisha yao yamejaa hofu. Mwamini Yesu Kristo.
Anasema kama milima Yerusalemu, milima Sayuni inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo ambavyo Mungu anavyowazunguka watu wake, hao wanaomwamini yeye. Alafu anawazunguka kwa ajili ya nini? Anasema fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Kumbuka hapo mwanzo, pointi ya kwanza tumesema amechukua dhambi zako, amekufanya kuwa mwenye haki. Akikufanya mwenye haki, kipengele kinachofuata ndo anakuja kuzungumza kwenye hii Zaburi sura ya 125 mstari wa kwanza tumesoma mpaka ule mstari wa 5. Lakini haya yote anazungumza hivi, anasema hivi, kwa kuwa fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wewe pamoja na yote ya kuhusuyo. Ni ngumu sana kukuta mtu ameokoka, amejaa Roho Mtakatifu, alafu ndani yake anaishi na mapepo. Ni kitu ambacho hakiwezekani, hakiwezekani. Ni ngumu sana. Mungu wa mbinguni akusaidie usiishi maisha yenye mashaka wakati neema ya Kristo ipo. Kila wakati unahisi kufa kufa, unaota kufa kufa, unaona maluelue, unaona maisha hayaendi, unatamani sijui hata ufanyeje. Jibu pekee ni kufanyika kuwa mwana wa Mungu, yeye akuhesabie haki, alafu akulinde kwa nguvu zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtumishi.
Kukazia kwenye ulinzi wa Mungu, tuendelee tena kusoma hiyo Zaburi 91, tutaanzia mstari wa kwanza hadi wa 11. Unajua, ukishakuwa ndani ya Kristo kuna ulinzi wa hali ya juu Mungu anakuwekea. Unajua, kila siku kuna mambo mengi sana, ni vile tu unaweza tusiyatambue. Kila siku tunatoka na bajaji, tunaenda kazini, tunarudi, tunaona kama vile ni mambo ya kawaida sana. Saa zingine tunasafiri na ndege, tunasafiri na magari, tunasafiri na baiskeli. Kuna mambo mengi ukiangalia kabisa kwenye statistics za nchi kabisa, kuna watu wengi sana wanakufa na ajali. Kuna watu wengi wengine wanakufa vifo vya ajabu sana, lakini ukishakuwa ndani ya Kristo hata wewe unaweza usione kabisa, ukaona ni jambo la kawaida tu, umetoka Kabwe umerudi nyumbani Uyole. Kuna mambo mengi alikuwepo katikati hapa, Mungu mwenyewe anakuwa amekuepusha na hayo mabaya yote ambayo anangeweza kukupata wewe. Na ukishakuwa ndani ya uokovu, ndani ya Kristo, kuna ulinzi ambayo Mungu anaachia juu yako. Tusome Zaburi 91 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11.
Biblia inasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani. Ijapo watu elfu waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakaribia wewe, ila hautakukaribia wewe, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakukaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Amen.
Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Hallelujah. Nafikiri unaona kabisa popote pale tunapoenda kuna mabaya na mitego, uwe mchana uwe usiku, lakini ukishakuwa ndani ya Kristo, kwa sababu unaona mstari wa kwanza unasema hivi, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi Mungu. Ni sehemu gani hiyo ya siri? The hiding place ni ndani ya Yesu Kristo. Unajua wakati Zaburi inaandikwa ilikuwa watu hawajaelewa itakuwaje atakapokuja huyu Mwokozi. It was a secret place. Ndio kwa sababu nasema hivi, unapoingia ndani ya Yesu Kristo umejipatia sehemu salama kabisa ya kujificha. Hakuna baya litakalokukuta wewe. Hapana, utakuwa na ulinzi juu yako.
Kokote kule utakapoenda, maadui atakuwepo na maadui hapo. Haleluya. Kwa vile ulivyo hivi hivi, kama ni waganga wameshajaribu, wachawi wamejaribu, watu wengine wameenda kabisa kusema tunataka huyu kijana aangamizwe, huyu mama aangamizwe, tunataka hii ndoa iharibike. Lakini kuna yule aliyokufa msalabani anakutetea, anasimama na wewe, anaweka ulinzi juu ya chochote kile kinachokuhusu wewe. Hakuna libaya litakalokukuta. Yeye atakupigania, yeye atakuwa na wewe. Kwa hiyo unapokuwa mwana wa Mungu, kuna ulinzi ambao uko special. Ndio kwa sababu watu wale wanaotumia hizi nguvu za giza za kwenda kwa waganga, na wanakuambia kabisa kama ni biashara, hauwezi kufanya biashara bila kujiongeza bwana. Kama ni ndoa imarike, unatakiwa ujiongeze. Kama familia iwe na ulinzi, lazima ujiongeze. Lakini sisi tuliookoka tukamwamini Yesu, tunajua kabisa ulinzi wetu wote uko ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo usifadhaike wala kubabaishwa na kitu chochote. Ukishaamini wewe, Mungu anakuwekea ulinzi, ulinzi wa hali ya juu. Watajaribu kukutikisa, lakini Mungu kama alivyosema, wote wataangamia, maelfu na maelfu, upande wa kulia na upande wa kushoto. Sio kwamba hawatojaribu, kujaribu watajaribu, shetani atajaribu, mapepo atajaribu, lakini Mungu atakuwekea ushindi. Haleluya. Sijui unapitia nini, sijui ni jaribu gani, sijui ni mitikisiko gani kwenye maisha yako, lakini kwa vile wewe umeokoka, umemwamini Yesu Kristo, nikuhakikishie Mungu atakupatia ushindi kwa vile anakulinda wewe. Mungu wa mbinguni akubariki.
Amen. Si amen. Mungu akubariki sana. Si kila kitu ambacho tunakisoma, si kila kitu ambacho unakisikia, kwa sababu kuna wengine wamekuja na vimistari vya Biblia na wakakupiga pesa za kutosha, lakini haujaona matokeo yoyote katika kile walichokifanya. Mungu anasema kitu kimoja, ni kanuni rahisi sana. Kanuni rahisi kama hivi tulivyozungumza ni kumwamini Yesu Kristo, kuokoka na kufanyika mwana wa Mungu. Ndipo haya maandiko ambayo hizi baraka anasema utakaposikia mambo, utakaposikia na kutii maneno haya nikuambiayo hii leo, ndipo baraka zitakufuata. Anakuja anasema tena katika Isaya sura ya 54 mstari wa 16, tutaruka na mstari ule wa 17. Biblia inasema hivi, mstari wa 15, tazama yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakusanyana juu yako, wataanguka kwa ajili yako. Alafu mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Tunarudi pale pale, na haki yao inayotoka kwangu. A man giver of being a righteous person ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Anayetoa, anayemfanya mtu kuwa mwenye haki na mabaya yasimpate ni Mungu mwenyewe. Lakini ukianza kwenye hichi kitabu hapo mwanzoni anaanza na masharti na vigezo lazima vizingatiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndivyo ambavyo Biblia inasema, ndivyo ambavyo kanuni ilivyo. Hizi baraka, ulinzi wa bulebule, unaenda kuchukua, sio wamekupa chumvi ya upako, ukifika nyumbani weka kwenye kona, unaenda kuchukua vidude vya ajabu, ukifika kwenye biashara yako kuweka kwenye drawer ya pesa. Mtumishi, unajidanganya. Haleluya. Hakuna kitu kama hicho. It is simple, ni rahisi sana kumwamini Yesu Kristo, kumuomba yeye, yeye atakulinda, yeye atakuzingira, yeye atatembea na wewe, yeye atafanya kila kitu pamoja na wewe. Alizungumza kitu kimoja cha msingi sana katika Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 20. Biblia inasema hivi, mstari wa 20, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisha kuisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Tazama, mimi wakati nalisoma hili na kuweza kulielewa zaidi, Yesu amesimama mlangoni, anabisha mlangoni. Ukishafungua mlango anaingia ndani yako. Akiingia ndani yako anakuwa ni sehemu yako. Na kuna tenzi moja nzuri sana inaimbwa, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu, rafiki yangu wewe, Bwana u sehemu yangu. Jesus, oh Lord, you are part of me. Wewe ni sehemu yangu. Manake when I move, nina move pamoja na wewe. Ninapotembea, ninatembea pamoja na wewe. Hapa amesema hivi, atakula pamoja na wewe. Manake na mengine, the rest he will do with you. Na yanayobakia atafanya pamoja na wewe unapotembea, unapoenda kwenye biashara, unapofanya hivi, kwa sababu tayari umekuwa mwana wake, mtoto wake. Ndicho ambacho Yesu Kristo anafanya. Na kitu cha tatu nafikiri leo tutaishia kwenye hicho cha tatu, atayasikia maombi yako. Biblia inasema Mungu hayasikii maombi ya wenye dhambi. Yaani ukienda ni kama unapiga makelele, anaziba masikio hivi. Wenye kisa wanasema fyofiki hivi fikunjwesia, ni nini hivi vinanipigia makelele? Ndicho ambacho wakati mwingine Mungu huko mbinguni huwa anafanya pale ambapo we ni mtenda dhambi, unafanya maovu, upo kanisani unajikuta wewe ndo legend, wewe ndo kila kitu, wewe ndo mwamba, wewe ndo hivyo, ushauliki, unaambiwa okoka hutaki, kwa sababu tu umepata vipesa, unaona ndo kila kitu. Lakini Mungu anasema hivi, maombi ya wenye dhambi ni kama makelele mbele zake. Ila maombi ya huyu mwenye haki, maombi ya huyu mtu aliyepewa haki, maombi ya huyu mtu ambaye amekubali kuwa mtoto wake, mbele za Mungu ni manukato, na anayasikia. Haishii tu kwenye kuyasikia, anayajibu pia. Tulisoma sura ya 91 ya Zaburi, Zaburi 91, na twende mstari ule tuliokuwa hatukusoma, mstari wa 15 na mstari wa 16. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Haleluya! Ni mistari fulani hivi ambayo hata unapoisoma ina radha. Haleluya! Nitamwitikia, ataniita nami nitamwitikia. Yeremia sura ya 33 na ule mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
29 mstari wa 11, ninayajua mawazo ninayowawazia. Mstari wa 11 tutasoma na ule mstari mpaka mstari wa 13. Yeremia sura ile ya 29 anasema hivi, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku za mwisho. Nanyi mtaniita, mstari wa 12, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo niliwafanya mchukuliwe mateka. Mistari ya kunoti, mstari ule wa 11, wa 12, wa 13, wa 14 kipengele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nanyi mtaniita na kuniitikia. Karibu mtumishi.
Pia tunaposema Mungu atasikia maombi yako, kumbuka Yesu mwenyewe aliposema. Tusome Mathayo 6 mstari wa 9.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 9, Biblia inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Amen. Unaona namna tunavyoomba, tunasema Baba yetu aliye mbinguni. Kwa hiyo unaona faida ya kuwa mwana. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza kuomba.
Hapana, Yesu mwenyewe ndo alitufundisha namna hii ya kuomba. Kwa hiyo kitu cha kwanza mtu aweze kuomba alafu Mungu amsikilize, unatakiwa uwe mwana wa Mungu. Haleluya. Unajua kuna siri kubwa sana. Sio kila mtu ambaye unaweza ukaenda tu uka-approach ukaanza kujielezea kwa Mungu. Hapana. Yesu mwenyewe hapa alitufundisha namna hii, akasema tunaposali tuseme Baba yetu aliye mbinguni. Unaona thamani ya wokovu inakufanya wewe uwe mwana na Mungu wa mbinguni awe baba yako. Uweze kuenda kwake kwa ujasiri, useme Baba yetu aliye mbinguni. Kwa hiyo unapoanza kuomba unajua kabisa hapa unazungumuza na baba yako. Mimi nikiomba najua nazungumuza na baba yangu. Lakini ilikuwaje mpaka akawa baba yangu? Ni kupitia uokovu aliotuletea. Ndo thamani ya huu uokovu. Sio kila mtu kama mtumishi alivyosema. Ni kwa sababu Mungu hawezi akamsikiliza mtenda dhambi. Kwa sababu tulisoma kwa kitabu cha Yohana chapter 1 verse 12 kwamba hivi aliwafanya kuwa wana wa Mungu wale waliookoka. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye anaweza kawa mwana wa Mungu. Unaweza kuwa mtu wa Mungu, lakini mwana wa Mungu ni watu wachache sana, wale waliookoka. Na wale waliookoka ndio hao wanaelezwa na Yesu kwamba mnapoanza kuomba unasema Baba yetu aliye mbinguni. Kwa hiyo kama wewe haujaokoka na wewe mstari wa Yohana huyo haujafanya kazi ndani ya maisha yako, hauna mamlaka, hauna nguvu yoyote, hauna kitu cha kushikilia unapoenda kwa Mungu. Lakini ukishakuwa mwana wa Mungu, unasimama kwa ujasiri, unasema hivi, Baba yetu aliye mbinguni. Ndio unavyoanza kuomba. Najua kabisa mara nyingi tunaomba tu kwa mazoea kusema Yesu alisema hivyo tu. Ilikuwa zaidi ya maombi wakati anatufundisha. Kuna kitu alikuwa anatufundisha. Tuone uokovu na thamani ya uokovu. Kwa sababu ni uokovu tu huu unakufanya wewe uwe mwana wa Mungu. Ni uokovu tu huu unakupa mamlaka ya kuomba namna Yesu alivyotufundisha. Kwa sababu kama wewe ni mtu wa Mungu tu ambaye haujaokoka, maana yake huwezi wewe ukaomba kama Yesu alivyofundisha. Namna ya kuomba hii ni wale waliookoka, wale wanaoitwa wana wa Mungu ndio wanaweza wakasema Baba yetu aliye mbinguni, alafu unaendelea mbele. Mara nyingi tu imekuwa kama mazoea kusema kila wakati tunapoanza kuomba lazima tuseme Baba yetu aliye mbinguni. Imebeba siri nzito sana yale maneno ya kusema Baba yetu aliye mbinguni. Imebeba uzito na thamani yote ya uokovu, kwa sababu kupitia huo uokovu, kupitia damu ya Yesu, yametufanya sisi tuwe na haki. Haki gani hiyo ambayo that righteousness Mungu akatuangalia, anatujustify kwamba sisi ni wana wa Mungu kabisa. Ni kwa sababu tunasema hivi, Baba yetu aliye mbinguni. Alafu tena ukumbuke mstari tukisoma Wagalatia 4 mstari wa 6. Unaeleza zaidi tena kwa vile tukishakuwa wana wa Mungu kuna faida yake tunapomuomba. Wagalatia 4 mstari wa 6, mtumishi.
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu,
kwa vile tumekuwa sisi wana wa Mungu, inakuwaje?
Alimtuma Roho wa mwanae mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba.
Haleluya. Kwa vile sisi tumekuwa wana wa Mungu na Mungu ametujaza na Roho Mtakatifu ambaye tunapoomba vile anaomba pamoja na sisi akiwa ndani yetu, na yeye anakuwa anasema Abba Father, Baba kwa Mungu. Kwa hiyo sio ile baba tu ya kutaja. Kumbuka Roho Mtakatifu tulivyofundisha somo tu kuhusu Roho Mtakatifu, anatusaidia kuomba. Kuna vitu vingine tunataka watu tuombee, hatujui namna ya kuviombea. Lakini kwa vile tumejawa na Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu wenyewe sio tu kwamba hivi anaomba kiholela, na yeye anataja Baba, Abba Father. Haleluya. Kwa hiyo unajua ni upendo wa ajabu sana. Kwa hiyo mtu anapoomba akiwa ameokoka, Mungu anamsikiliza. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi. Kiukweli Mungu wa mbinguni akusaidie. Mimi siamini ya kwamba kuna mtu Mungu alimuumba awe tu jambazi, tapeli tapeli, muhuni, mzinzi, mwasherati, mlevi wa kupindukia unakokotwa na matoroli. Siamini kitu kama hicho. Lakini siamini pia kama kuna mtu Mungu alimuumba ateseke tu duniani. Haukuumbwa uteseke. Na kiuhalisia mateso na kila aina ya vurugu zozote zile ni madhara ya dhambi.
Hiyo ya awali hata ya sasa. Unachotakiwa kukifanya, unatakiwa kumwamini Yesu Kristo aliye hai. Ni bure, inawezekana, ni rahisi sana, na ni kitendo cha kuchukua maamuzi. Lakini umepata nafasi ya kuokoka. Umeokoka wiki iliyopita, uliokoka tukiwa tunaanza somo hili. Mtumishi wa Mungu, usikate tamaa. Changamoto yoyote ile isikutoe mikononi mwa huyu Mungu aliye hai. Na Mungu wa mbinguni akusaidie. Maombi yetu makubwa usiku wa leo, Mungu wa mbinguni akusaidie na akuwezeshe kuweza kusimama katika neema hii ya wokovu. Kitu chochote kile kisikurudishe nyuma. Haleluya. Tukukaribishe pia, tukukaribishe katika ibada zetu kanisani kwetu. Pia tunatokea kanisa la Tanzania Assemblies of God, tuko chini ya mchungaji Vinak Amnoni Mwakitalu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Ilomba Christian Worship Center, njia panda ya Veta. Kanisa letu liko mita 200 tu ukitoka barabara kuu, utaona jengo pale. Karibu sana ushiriki pamoja na sisi sote. Tutafurahi kukuona umefika, umeabudu pamoja na sisi, tutafurahi. Lakini uliokoka, usiache kwenda kanisani, nenda kanisani. Na wewe bado haujaokoka, tafadhali nenda katika kanisa la watu waliookoka, waambie nalisikia injili redioni na mimi ninatamani kuweza kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na katika wiki inayoanza tutakuwa na wiki nzuri sana, wiki nzuri ya vijana. Na siku ya kesho tutapita hata mtaani kwako yamkini, tutapita mtaa kwa mtaa kuzungumza na ninyi kwa habari ya neno la Kristo. Lakini siku ya Jumanne tutakutana kanisani kuanzia saa 10 kamili jioni. Tutakuwa tukizungumza hapo maneno ya Mungu, tutakuwa tukibadilishana mawazo kwa habari ya safari ya kwenda mbinguni. Siku ya Jumatano saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 ni masaa mawili tu. Siku ya Alhamisi hivyo hivyo saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni. Siku ya Ijumaa saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni. Na siku ya Jumapili tunaanza ibada saa 2 kamili mpaka saa 6:30 mchana. Karibu sana ushiriki pamoja na sisi katika ibada zetu. Lakini pia Mungu akubariki wewe unaendelea kufuatilia mafundisho yetu kupitia channel yetu ya YouTube Ufunuo wa Neno la Mungu. Umemisi kupata mahubiri ya wiki zilizopita, mahubiri hayo natamani kuyarudia tena kuyasikiliza, yanapatikana kwenye channel yetu ya YouTube Ufunuo wa Neno la Mungu. Fuatilia hapo, utajifunza vitu vingi vingi sana. Lakini pia tunayo mawasiliano. Mawasiliano yetu tunatumia Voda namba ambayo ni 07 62 49 72 31. Ninarudia 07 62 49 72 31. Lakini pia kuna Halotel namba ya Halotel ambayo ni 06 25 86 58 64. Narudia tena 06 25 86 58 64. Tuma meseji, piga simu, una changamoto, unatamani kuokoka, tufuatilie kwa namba hizo tulizokutajia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Uwe na wiki yenye baraka Jumatatu mpaka tutakapokutana tena Jumapili. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kumshikilia Bwana Yesu ili siku moja uwe sehemu ya warithi wa uzima wa milele. Amen.